Twende mpaka chini. Mheshimiwa, twende mpaka chini.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni kikao cha mrejesho kinachohusu masuala ya shughuli za huduma za msaada wa kisheria kilichoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Door of Hope Tanzania linalojishughulisha na masuala ya kisheria na haki za binadamu linalopatikana hapa mkoani Mtwara. Lakini leo tumeshuhudia mgeni rasmi akiwa ni katibu tawala wa mkoa wa Mtwara Bi Bahati Geuze, lakini pia na viongozi wengine mbalimbali. Wakati huo pia tumeona vikosi kazi vya msaada wa kisheria vikiwa vimefika hapa kutokea wilaya ya Tandahimba na wilaya ya Mtwara kuhakikisha kwamba anakuja kutoa mrejesho wa kile ambacho kimefanyika chini ya shirika hili la Door of Hope ambao ameshirikiana na shirika la Search for Common Ground. Faida Online TV tumefika kwenye viunga vya VETA manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, eneo ambalo limefanyika kikao hicho kwa ajili ya kuweza kuendelea taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Bi Bahati Geuze ni katibu tawala wa mkoa wa Mtwara ambaye alikuwa mgeni rasmi kwenye kikao hiki.
Niwapongeze wote kwa kazi nzuri tena, na kwenye mrejesho huu ametutaarifu kwamba migogoro 131 mmeshughulikia, si ndio? Ni mingi kwa kweli, na elimu mmetoa kwa wananchi 6735 ni step kubwa. Naomba mjipongeze. Asante sana, mmefanya kazi kubwa kwa kweli. Na pia katika changamoto mbalimbali ambazo mlizisema, na uhakika kuna nyakati mlikuwa mnapata ugumu, lakini haukuwazuia kuyatekeleza majukumu yenu. Kwa hiyo endeleeni na moyo huo huo. Kusema la ukweli, nchi hii inahitaji watu kama ninyi. Na ukitaka kusema la ukweli, ukitaka kuona hali ilivyo, unapaswa utoke ofisini uende kule ambapo wananchi wapo, ndipo utaona hali halisi ya mazingira ambayo wanaishi na hizi changamoto mbalimbali, na uweze kuwasaidia. Na pamoja na majukumu mbalimbali ambayo tunayafanya kuhakikisha tunaleta maendeleo kwa wananchi, tuna jukumu kubwa la kuangalia ustawi. Ustawi. Sasa ustawi ndio changamoto kukiwa na migogoro hii, si ndio? Kwa hiyo lazima tuangalie jinsi gani kwamba haki inakuwepo katika jamii yetu, na nyie mmefanya kazi kubwa kushughulikia migogoro hii 131 na hamjachoka, na uhakika na mtaendelea. Nikushukuru sana mkurugenzi kwa kunialika kwenye kikao kazi hiki muhimu cha kupata mrejesho wa kazi ambazo mmekuwa mkizifanya, lakini pia kutambua kikosi kazi kile kwa upande wa Tandahimba. Tumetoa hapa rai kwamba tupate uwepo wa kikosi kazi pia katika wilaya ambazo bado hakuna kikosi kazi hicho, ambapo ni Masasi na Nanyumbu.
Mtu anaweza akapiga mtu akakimbia kwenda Msumbiji. Na kwa hiyo tumefanya mazingira kuhakikisha kwamba na kule tunawasiliana nao kwa namna moja ama nyingine kwa utaratibu wetu. Tumeweza kuwajengea uwezo polisi. Kuna siku tumeleta polisi zaidi ya 20. Tukakaa nao, tukazungumza namna ya kufanya pamoja kwenye makata yote yaliyoko pembezoni na kadhalika na kadhalika. Maafisa maendeleo ya jamii tunakaa nao, kama kuna mafunzo tunafundishana. Viongozi wa dini kama ulivyosema tayari tushakaa nao. Na kingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeunda mechanism inaitwa social centered referral pathways. Yaani kwamba rufaa wanaweza wakafanya mpaka wananchi wa kawaida.
Betilda Rwakatare ni mwanasheria kutokea kwenye shirika hili la Door of Hope Tanzania ambaye ana nafasi ya kuzungumza na Faida Online TV kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika hilo Clemence Mombek.
Kazi hii tulioifanya ya huduma msaada wa kisheria, tulikuwa tumejikita sana na kesi mbalimbali ambazo ziko kwenye jamii yetu, na kesi zilizoonekana kwa wingi zipo na zinazosumbua wananchi kwenye jamii yetu ni kesi za ardhi, mirathi, ndoa, malezi na matunzo ya watoto, kesi za jinai, kesi za madai.
Hivi vyote tumegundua ni tatizo kwenye jamii yetu, lakini pia vinaleta madhara makubwa kwa kuwa tumeona wananchi wengi wanashindwa kwenda kuripoti kwa wakati. Tumeona wananchi wengi wakilalamika pia huduma za kupata haki zao ziko mbali. Kwa hivyo tuliamua kufikisha huduma zile moja kwa moja pale kwenye kata zao ambako wapo na kuweza kuwahudumia.
Sawa, lakini tukija kuangalia kwenye swala zima la hivyo vyote ambavyo mmevizungumza, lakini kuna swala zima la migogoro hasa kwenye masuala ya ndoa. Hili nalo limekuwa kubwa na mpaka inaonekana baadhi ya ndoa pengine zinaweza zikawa zimefungwa lakini hazipo kisheria. Hili mnalifanyaje kazi?
Kwa kuwa tumefanya huduma hii na tumegundua sababu pia kubwa ya ndoa hizi kuvunjika ni kwa sababu ya sasa hivi watu wengi wanaoana bila kujuana. Kwa hiyo kule kutokujuana kunasababisha pia ndoa kuvunjika sana, sababu tabia tunakuja kujuana tukiwa ndani. Lakini ndoa yenyewe sio kwamba wamefunga ndoa inaeleweka kwamba ni ndoa imefungwa. Ndoa unakuta haina cheti cha ndoa. Na sababu ukija kuuliza unakuta hata wale wanaofungisha ndoa hawana leseni ya kufungisha ndoa. Lakini kwa asilimia kubwa ya ndoa tulizozikuta kule ni nyingi ambazo kwa tumeweza kukutana na wote wawili, kama ni mke na mume, na tuliweza kuweka pamoja wakaongea na tulihakikisha tuwafanya usuluhisho, tulifikia mwafaka.
Kwa majina ninaitwa Judith Chitanda, ni mwenyekiti wa kikosi kazi cha utoaji wa huduma msaada wa kisheria cha Door of Hope. Tumebaini kwamba wanawake wengi wanaingia kwenye ndoa, lakini wanapoingia kwenye ndoa, unapotokea mgogoro, wanashindwa kufikia haki kwa sababu wanakuwa hawana nyaraka ambazo zinaonyesha kama walifunga ndoa.
Okay, kwa nafasi yenu sasa, ili kuhakikisha kwamba hili jambo aidha linapungua, kusema kuondoka moja kwa moja ni ngumu, nini ambacho mmepanga kukifanya?
Sisi kama kikosi kazi, kitu ambacho tumepanga kukifanya kwanza ni kuhakikisha angalau kwenye kila kata kuwepo na mtu angalau mmoja ambaye atakuwa ana leseni ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria kwa wale wanandoa ambapo wanafunga ndoa aweze kupata cheti.
Kwa majina naitwa Mary Bernard Mwanganya, natokea shirika la Search for Common Ground. Ni shirika la kimataifa lisilo la kiserikali ambalo linafanya kazi Tanzania na nchi mbalimbali. Kwa Tanzania kwa sasa tuna mradi mkoa wa Mtwara, ambao mradi huo tunafanya Mtwara na upande wa Msumbiji. Tunafanya katika kata zilizopo mipakani, ni kwa ajili ya kuimarisha uchumi na kutatua matatizo mbalimbali ya wananchi. Lakini huu mradi tunafanya karibu sana na serikali ambayo ni Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini na mashirika tofauti tofauti, mashirika mama. Moja wa mashirika ambayo tunafanya nao kazi ni Door of Hope. Lengo la shirika ni kutatua matatizo mbalimbali, lakini hayo matatizo mojawapo ndo tumeona kuna migogoro sasa, migogoro inayotokana na matatizo ya ndoa, ambao tatizo la ndoa lilikuwa linaonekana kama tatizo ni la ndoa, lakini pia tumekuja kujua sasa kutokana na mrejesho wa leo kwamba tatizo sio yale ya ndoa tu, ni kwamba hata hizi ndoa hizi kesi zao zikitaka kushughulikiwa inakuja kuonekana kwamba hata zile ndoa hazikufungishwa kihalali, kwa sababu wale waliofungisha walikuwa hawana sifa za kufungisha. Kwa hiyo pia imetupa jicho la pili kujua kwamba sasa kuna watu ambao wanatakiwa aidha walasimishwe katika kufungisha ndoa ili hawa watu hata siku wakitaka haki zao wawe wanandoa halali, kwa sababu mtu anataka haki yake, lakini tatizo inakuja kuonekana kwamba hata hiyo ndoa ambayo anaipigania kwamba tulioa miaka 10 sio ndoa halali. Kwa hiyo anakosa haki yake kwa sababu tangu mwanzo hakufuata misingi ambayo inahitajika kwa kuto kujua. Kwa hiyo nadhani tumeona tatizo jingine ambao pia linatakiwa kuliangalia kwa jicho la pili.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ulivyosikia baadhi ya watu ambao tumezungumza nao katika siku hii ya leo kutokea hapa kwenye viunga vya VETA Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.